Blessed Sabbath, and this is Kurunzi Radio, the gospel beyond the borders. This is Bible Talk on Kurunzi Radio. Chimba chimbua ndani ya Kurunzi Radio.
Kwa kipindi chetu jioni hii ya leo, na leo tutakuwa tunazungumzia kuhusu the Bible baptism ama ubatizo wa kweli ulioko ndani ya Biblia. Na leo nimebahatika kuwa na wageni wawili ambao tutakuwa pamoja tunazungumza. Kwa hivyo kama unatupata popote ulipo kwenye Kurunzi Radio, tunakukaribisha jioni ya leo ili tuweze kuanza pamoja. Kwa hivyo tuko na ndugu anaitwa Methusela Makaya, tuko na yeye katika meza ya mazungumzo ya Chimba Chimbua, na upande wangu wa kulia tuko na ndugu Roni. Kwa hivyo ningependa kwanza tuweze kuwakaribisha, kisha tupate ombi kutoka kwa mmoja wao, alafu tuende moja kwa moja katika mazungumzo yetu ya leo. Kwa hivyo kama unatusikiza, tafadhali utaweza comment pale ama kuweza kulink pamoja nasi katika mazungumzo ya jioni ya leo. Kwa hivyo ningependa tuwakaribishe ili tuwe pamoja katika kipindi. Kwa hivyo ndugu Makaya, salimia watu.
Happy Sabbath. Nashukuru na nashukuru kwa kuwa katika meza hii ya majadiliano. Kama vile tulivyoambiwa, mimi kwa majina naitwa Methusela Makaya na ni mwanafunzi wa Biblia, napenda mambo ya Biblia kujifunza. Kwa hivyo tutaendelea kuchambua jambo hili kuhusu ubatizo, tujue ubatizo unatoka wapi na ubatizo ulio sawa ni upi, na ikiwezekana hata tuweze kusoma kutoka katika maandiko matakatifu ili kufafanuliwa zaidi.
Shukran. Katika mkono wangu huyu leo ni ndugu Roni, lakini atakuwa anazungumza kwa lugha ya Kiingereza. So brother Roni, you are welcome to the program.
Thank you so much. I'll be mixing English and Swahili.
Okay, thank you. You are welcome. Sasa tutaanza na wewe ndugu Methusela. Mwanzo uweze kutuelezea, labda watu wengi neno kwanza ubatizo, labda neno ubatizo, na ndugu Roni anasema yeye yuko tayari kujibu hiyo ya baptizo ama ubatizo. Nasikia wengine anasema neno lenyewe ni baptizo. Kwa hivyo ningependa ndugu Roni kwa ufupi tu tuelezee. So explain to us, what does it mean? Okay, or the term baptism or baptizo, what does it mean or it entails what?
Asante sana. The word baptizo comes from the Greek word. Is it Greek word? Which says baptizo, which means immersion. Immersion. Yani kama jinsi unaweza chukua kitu kama jiwe alafu unaweka ndani ya maji ama kwa mafuta izame. Sasa ndio neno baptizo.
Asante. Kwa hivyo kubatiza ni kuzamisha ndani ya maji or to immerse. Yeah, thank you. Now tutarudi kwako ndugu Methusela. Basi tumeshajua kwamba ubatizo ni kuzamisha na ni kuzamisha ndani ya maji. Sasa swali ambalo labda ningependa tulizungumzie kidogo tu kwa dakika moja, alafu tuweze kuendelea mbele. Je, basi mbona mtu abatizwe?
Ya kubatiza mtu ni kwa muhimu kwa sababu inaonyesha kwamba umetoka wapi na unaelekea wapi. Kule kuzamisha mtu kunamaanisha kwamba unakubali kukufa kabisa, yaani ule utu wako wa hapo awali unakufa kabisa. Jinsi ambavyo mtu anaingia ndani ya maji anazama ndani, inalinganishwa na kule kukufa, kuzikwa, alafu unapofufuka unafufuka ukiwa upya. Nafikiri huo ndio mfano ambao ulilinganishwa na kubatiza. Na jinsi ambavyo mpendwa mbeleni amesema ni kwamba ubatizo ni immersion. Katika Kiingereza neno immersion ni kuzamisha kabisa, kuzama ili kitu kipotee, si kwamba kinabaki.
Kwa hivyo dhambi zetu, maisha yetu ya hapo awali yanapozamishwa yakapotelea, inamaanisha sasa unapoamka unaibuka ukiwa mpya na ukiwa tofauti na jinsi ulivyokuwa hapo awali.
Labda nitauliza hili swali, maana umesema kwamba mtu anapobatizwa basi tuseme dhambi zinabaki ndani ya maji, ama unamaanisha nini sasa?
Kwa hakika ni kwamba si kwamba yale maji ndiyo yanaosha dhambi, lakini ni kwamba ni mfano tu kwamba hapo awali ulikuwa mtu na maisha yako, unaendelea na maisha yako, lakini hiki ni kitu cha kielelezo kuonyesha tu kwamba kuna utofauti, na ni utofauti ambao unadhihirika kwa sababu mtu huyu amefundisha.
Ndiyo?
Maandiko yanasema kwamba wote watakaofundishwa waweze kubatizwa, kwa sababu mtu atakuwa amefundishwa na amekubali kwamba hiyo dhambi ameiacha, na ndipo atakuja akiwa tofauti. Kwa hivyo ubatizo ni kusignify, kuonyesha tu tofauti imefanyika pale.
Hivyo ni mfano tu.
Yeah.
Okay, asante. So Brother Ronnie, I think you got the point. Now I was asking this question.
Wacha niongezee.
You want to expound on it, okay.
Ningependa kuongezea kwamba kubatiza ni ishara kwamba umetoka katika dunia na umeingia katika upande wa Mungu, mache za dunia na umeingia upande wa Mungu, na ni kitu ambayo iko wazi, maana unatangaza sasa.
Mm-hmm.
Maana mwingine atasema, je, kuna mwingine aliniuliza kwamba na mtu akikufa kabla hajabatizwa, je, itakuwaje?
Ndio. Ndio. Itakuwaje? Uh-huh.
Lakini tunajua kwamba maisha ya Mkristo ni ya kutubu.
Ndio.
Kwa hivyo tofauti ya yule mwenye ametubu na ubatizo ni kwamba ubatizo sasa amekiri mbele ya umma kuonyesha kwamba yeye amekuwa upande huu mwingine.
Ndio. Ndio.
Ndio sababu ni njia moja ya kufanya mtu kukua katika ushirika katika kanisa.
Naam. Ndio. Mm-hmm.
Ukitaka kuwa ndio ukuwe full member wa kanisa yoyote, ni lazima uoneshe kwamba umetoka mwachana na mambo ya dunia na umeingia katika laini ya Mungu.
Ndio. Ndio. Mm-hmm.
Hapo nafikiri ni moja wapo ya order ambayo Mungu amepeana kwa kanisa lake.
Mm-hmm. Shukrani. Basi tutasonga mbele na labda swali lingine ambalo ningependa kuuliza. Sasa nadhani tumeelewa ubatizo ni nini, tumeelewa kwa nini mtu abatizwe. Je, swali lingine tutauliza, Yesu ndio mfano wetu na yeye ndio kielelezo. Kila kitu ambacho tunafanya lazima tuige kutoka kwa nani? Kwa Yesu. Je, Yesu alibatizwa? Kwako ndugu Roni. Oh, yeah, ndugu Methusela.
Asante.
Yesu alibatizwa?
Na kuna mifano mingi katika maandiko matakatifu ambayo inaonyesha wazi kwamba Yesu alibatizwa, na tena alibatizwa kule kubatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji mengi.
Ndio. Ndio. Naam.
Wengine wanabatiza katika maji madogo tu, wanasema kwamba huko ni kubatiza, lakini mfano wa Yesu ni kwamba alizamishwa katika mto Jordan.
Mm-hmm. Ndio.
Jordan ni mto mkubwa na unaojulikana na wingi wa maji yake.
Ndio.
Kwa hivyo katika maandiko matakatifu katika Mathayo 3 tunaangalia pale katika mstari wa
Mm. Mm-hmm. Wangapi pale?
13 pale
Ndio.
inasema kwamba then Jesus came from Galilee to John at the Jordan, and he baptized by him, and to be baptized by him.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ishara kwamba Yesu mwenyewe alibatizwa pale Jordan na Yohana.
Ndio. Mm-hmm.
Na zaidi zaidi kuna mafungu mengi, kuna mafungu katika Luka pia ambayo yanazungumzia hayo hayo kwamba Yesu alibatizwa katika maji mengi.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo nasi tunapobatizwa
Mm-hmm.
inatubidi tuweze kupata mfano wa Yesu mwenyewe kubatizwa katika maji mengi, ndio tuwe tumebatizwa kisawasawa.
Mm-hmm. Sasa nitauliza swali lingine pale na hilo litaenda kwa ndio, unataka kitu kuongezea kitu pale?
Kabla hujauliza swali, kuna jambo kidogo katika hiyo Mathayo 3:13,
Ndio.
unaposoma inasema, "Then came Jesus from Galilee to Jordan unto John to be baptized of him."
Naam. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Unaposoma pale chini tunaambiwa kwamba
Ndio.
16 inasema kwamba, "And Jesus, when he was baptized, went up straight out of water.
Ndio. Mhm.
Inaposema kwamba he went up straight out of water, hiyo ndio maana ya baptizo.
Aha. Naona umeniwahi, maana hilo ndio swali nilikuwa nifuatishe, lakini sasa nadhani umeshalijibu.
Yani oh yeah, sasa alitoka kutoka kwa maji, kumaanisha kwamba alikuwa amezama kwa maji, ishara kwamba amekufa na kufufuka.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wale wengine ambao wanatumia maji kidogo, labda
Kwa kikombe wananyunyuzia kwenye kichwa, utasemaje sasa?
sasa hiyo neno sio baptizo, labda watafute jina lingine, maana baptizo inamaanisha kuzamisha.
Kuzamishwa.
Kwa hivyo wangetumia neno kumwagilia maji.
Aha.
Sasa hiyo hakuna kwa Biblia. Kwa Biblia inasema kubatiza, ambayo inatokana na ile kuzamisha, na ya hiyo ndio maana kamili.
Kubatiza, kuzamisha. Aha. Ndio, naona ndugu Methusela na jambo la kuongezea pale, karibu.
Sawa, ni kwamba ni kweli Yesu alibatizwa kwenye maji mengi, na ni vizuri tuelewe ya kwamba Yesu alibatizwa kuwa kielelezo kwa watu wengine. Si kwamba Yesu ndio aliyeanzisha ubatizo, ni kwamba ubatizo Yohana ndiye alianzisha na ubatizo ulikuwa unaendelea.
Ndio. Naam.
Na Yesu kutaka kuonyesha kwamba yeye hakuwa tofauti na mitume waliokuwa wamemtangulia, ilibidi aweze kuenenda katika njia hiyo, anyenyekee na akabatizwe, kuonyesha kwamba na yeye pia alikuwa anatii order ambayo ilikuwa kwa wakati huo, kwamba ujumbe ulikuwa ni wa wote waweze kubatizwa.
Ndio. Aha. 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 Naam. Naam.
Na Yesu alibatizwa na watu wengi, na tunayaona hayo katika Luka 3, tunaona pale kwenye mstari wa 21 kwamba when all the people were baptized, it came up to pass that Jesus also was baptized, and while he prayed, the heaven opened.
Naam. Mhm. Ndio. Aha.
Nafikiri tunaelewa pale ni kwamba pale penye wale huwa ama ndege wawili walikuja wakatua kwa kichwa chake.
Aha. Aha.
Hiyo inaonyesha kwamba Yesu alibatizwa, na huo ndio mfano wetu. Kwa hivyo kila kitu ambacho tutakachokifanya sisi Wakristo tutasema kwamba tunapata kile ambacho ni kielelezo ambacho tulipewa na Yesu mwenyewe.
Ndio. Kwa hivyo kumebakia na maswali machache, lakini ningependa tuweze kwenda katika mapumziko, alafu tutakaporejea tutaendelea kuanzia hapo mahali ambapo tumeweza kufika. Kwa hivyo ningependa tu tuweze kupata wimbo mmoja, alafu tutarejea baada ya hapo. Wimbo ambao unasema namwandama Bwana. Naamini kwamba hili somo linatufundisha kwamba tuweze kumwandama Bwana katika mafundisho ambayo yeye mwenyewe anafundisha.
Na mwandama Bwana kwa alilonena, njia zangu huniangazia, na nikimridhisha atanidumisha. Taamini nitii pia. Kuamini njia pweke ni hii ya furaha kwa Yesu, amini ukati. Giza sina kwangu wala hata wingu,